Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Tukiendelea na sisi hapa tuanze kujibu maswali. Hili lilikuwa nimekuambia ni lako daktari.
Ndio.
Manake kuna huu anasema mimi nina mtoto wa miezi 3 namnyonyesha tu, lakini anachukua siku 3 ama 4 ndio aende haja kubwa na analia sana.
Ndio.
Maziwa niko nayo mingi, tatizo liko wapi? Ukiwa unamjibu huyu pia naomba utufafanulie, je, ni siku ngapi ambazo zikipita mtoto hajakwenda choo mama ajue hapa pana tatizo?
Ndio. Wacha nianze kusema ya kwamba watoto wakiwa wachanga pindi wanapozaliwa, ile utumbo wao hauwezi kudigest maziwa kabisa, na ndio kwa maana watoto wakiwa wachanga unaona ya kwamba wanapitisha choo haja kubwa mara kwa mara, wengine tunasema hadi mara 8 kwa siku. Na hiyo inakuwa kawaida kwa sababu wanapitisha ile tu maziwa bila kuidigest vizuri. Lakini wakiendelea kukua, wakifika miezi 3 hapo karibu, wanaanza kudigest ama kumeng'enya ile maziwa yote kikamilifu, na inamaanisha ya kwamba wanatumia viungo vyote vya kutoka kwa hiyo maziwa ya mama, na inamaanisha kwa sababu choo inakuanga ile uchafu inabaki kutoka kwa chakula, lakini mtoto akidigest maziwa yote hakuna uchafu wa kutolewa kama choo. Na kama madaktari tunasema ya kwamba watoto wakiwa miezi 3 na kuendelea, saa zingine wanaweza kaa hata siku 6, siku 7 bila kwenda choo.
Kwa hivyo huyu siku 4 bado asiye na wasiwasi eh?
Lakini ndio.
Lakini
Lakini kila mama anafaa kuangalia ya kwamba mtoto hana dalili za ugonjwa. Yaani tumbo imefura, mtoto anakataa kunyonya, analia sana, anakaa ni kama hana ile nguvu ya kimwili. Ukiona dalili kama hizo na mtoto hajaenda choo, usingoje hata lisali moja, kimbia hospitali uonekane na daktari. Na hawa watoto ambao wana digest hiyo maziwa kabisa na hawaendi choo, as long as mtoto ananyonya vizuri, analala vizuri, hana dalili yoyote ya ugonjwa, tunasema ngoja tu kidogo. Ikifika hapo siku 6, siku 7, enda kwa daktari umuulize, je, mtoto wangu ako sawa ama hayuko sawa?
na iwapo mtoto huyu pengine amefika siku 6, ukenda kwa daktari ukapatiwa dawa akawa sawa, tena umerudi wiki nyingine anaendelea hivyo, ufanyeje? Ama kuna madhara gani iwapo ataendelea na mtindo ule huu mtoto?
Hakuna madhara. Madhara inatokea wakati mtoto ako na dalili za ugonjwa. Tumesema ya kwamba watoto wakiwa hapo miezi 3, miezi 4, wana digest ile maziwa kabisa kikamilifu, ya kwamba hakuna uchafu wa kutolewa kama choo. Na hao watoto hivyo ndio wanafanyanga. Lakini wakati mtoto ataanza kupewa chakula ama lishe wakifika miezi 6, utaona ya kwamba sasa choo yao sasa ndio itaanza kutoka, because ile chakula haiwezi kudigestiwa kikamilifu na wanatoa ile uchafu kama choo. So wamama wajipatie moyo, wajue ya kwamba as long as mtoto hana dalili ya ugonjwa ni sawa. Watoto wengine huwa wanakaa siku kadhaa kabla watoe uchafu, na wengine wanatoa hadi mara 8 kwa siku, na pia hiyo ni sawa.
We mara 8 bora choo kiwe sawa tu, like ikiwa ni kile
Ndio. Ndio, lakini tunasema ya kwamba afadhali ulize daktari akwambie hakuna kitu kuliko unyamaze na labda kuna kitu ambayo inafaa kutatuliwa.
Sawa sawa. Huyu anauliza, mimi maziwa yangu ni mazito na mtoto wangu ako na constipation, shida iko wapi?
Vile tu daktari amesema, mtoto mwenye ananyonyeshwa vikamilifu hawezi pata constipation unless kama kuna shida mahali kwa mwili yake, ndio atoe kichoo kigumu, kwa sababu constipation tunaisema choo kigumu na mtoto mwenye anashindwa kwenda choo ama hata mtu mzima mwenye anashindwa kwenda choo alafu ikitoka ni kigumu. Ni ngumu sana upate mtoto mwenye ananyonyeshwa kikamilifu ako hivyo, na kama iko hivyo tafadhali kimbia hospitali. Mtoto kukosa kwenda choo siku kadhaa, hiyo ni kawaida, na as long as mtoto hana shida, halii, hakai ni kama hayuko sawa, then ako tu sawa, mpatie tu time.
Okay.
Kidogo tu kuna exercise yenye ambazo unaweza fanyia mtoto mwenye ukiona ni kama ako na gas ama anaji sokota sokota.
Sokota.
Unaanzia hapa kwenye mkono kushoto kulia, mguu wa kulia, una massage kidogo tu na njia ya hivyo mviringo mviringo, unafika kwenye mbavu, unaenda hivi tena kwenye hii pande ingine sasa ya tumbo, kwa sababu tumbo inafaa kuwa hapa, unaenda chini, unazunguka, Hivyo hivyo unafika mpaka hapa kwenye hii area tunaita ya pelvic region.
Mviringo mviringo.
Hii hapa ndio large intestines, sijui tunaita jina Kiswahili.
Utumbo mkubwa.
Yeah, tumbo mkubwa. Kwa hivyo ni kama unajaribu tu kusaidia mtoto kama ako na gas ama kitu yenye haiendi vizuri, unamzungushia tu hivyo anapitisha. Alafu pia kuna kitu tunaita bicycle wheels, yani ni kama mtoto anaendesha baiskeli, lakini unamfinya kidogo tu ndio kama kuna kitu yote yenye iko hapo anatoa hewa,
Ya wakati mwingine ukifanya hivyo utamsikia anatoa hewa.
Naam, naam, naam.
atatoa. Na unaweza tena peleka miguu hivi na mviringo, then usukume tena chini. Kama kuna kitu yote huku kwenye hiyo tumbo kubwa atatoa kwenye large intestines.
Sasa shughuli hii wengine wao wanaifanya kila watakapoogesha mtoto, wanaifanya kama mazoea. Ni sawa kuifanya kila siku ama
Kabisa.
Ndio.
ungoje tu wakati mtoto ana shida ndo mfanyie?
Ni sawa kabisa, lakini sasa mtoto akiwa na shida kama huyo mama mwenye alikuwa anasema mtoto wake analia sana na hajaenda choo, anaweza msaidia tuone kama itatoka akifanya hivyo.
Okay. Na akifanya ifanye kama mazoea pia itakuwa inamrahisishia kazi.
Ndio, ndio.
Sawa, tukiwa bado hapo, huyu mwingine anasema na mtoto wa mwezi mmoja lakini choo chake bado kiko yellow. Je, kuna tatizo? Kwani choo cha mtoto kinafaa kubadilika rangi baada ya muda gani pengine?
Siku za kwanza inafaa kubadilika. Mtoto akizaliwa choo chake inakuanga nyeusi na inakuanga ni kama chewing gum, yani ni very sticky.
Kamasi kamasi.
Ni kama, lakini ni ngumu na ni ngumu sana pia kuitoa kwenye skin ya mtoto. By the time mtoto anafika siku 3, siku 4 inafaa kubadilika kutoka kwa hiyo black inaenda inakuwa green.
Green.
Then by the time mtoto anafika siku 4, siku 5 inafaa kuwa yellow, yani kama hiyo mtandio wako ya uso. Mustard yellow, na inafaa kuwa na tuvitu tuvitu twa white ndani. Hivyo ndo unajua.
Wengine wanasema kwamba nafikiri ni mila zile. Mtoto akisema unaona hizi hizi ndo zinamfanya mtoto analia sana. Kwa hivyo
Hapana, hiyo ni kawaida.
Hapana, inafaa kuwa hivyo.
ni normal kabisa hiyo.
Yeah.
Na kizungu tunasemanga mustard and seedy. Yani hizo seeds lazima zikuwe na lazima hiyo yellow inafaa tu kuwa yellow. Ikibadilika color kutoka kwa hiyo yellow kuna shida mahali. Sababu saa zingine inaweza badilika ikiwe green, inaweza badilika saa zingine ikuwe dark green, lime green, kuna shida.
Green.
Ikiwa white, kimbia hospitali yote, usianze kuuliza mtu. But inafaa kukua hiyo yellow mpaka mtoto aanze kukula. As long as mtoto ananyonyeshwa kikamilifu.
Kwa hivyo uko sawa mama. Okay, sawa sawa. Kuna hili swala la kutumia maziwa ya unga. Mtoto pengine mama amerudi kazini, ameanza kumpatia maziwa ya unga, ndo pale pia unakuja unapata mtoto anapata choo kigumu, matatizo yanaanza. Pengine wafanye namna gani?
Ni muhimu kwa mama kujua ya kwamba mtoto ambaye amelishwa ndio anakuwa. Na utafiti wa WHO unasema ya kwamba maziwa ya mama ndio inafaa. Kwa sababu wakati mwingi hii maziwa ya formula ama hii maziwa ya ng'ombe ya unga huwa inakuwa gumu sana kwa watoto kudigest ama kumeng'enya. Na inamaanisha ya kwamba watoto wengi wanapata zile changamoto za tumbo, wanapata kulia sana na choo yao pia inakuwa ngumu because kudigest hiyo maziwa inakuanga kazi ngumu sana. Wacha nianze kuongea juu ya watoto ambao ni wachanga sana. Hao ni watoto ambao wanafaa kuangaliwa kwa kikamilifu kwa sababu watoto wakiwa wachanga sana wanashindwa kudigest hiyo maziwa, na saa zingine wengine wao huwa wanapata maradhi ya tumbo ambayo inakuanga very serious. Tukiangalia watoto ambao wamekuwa wakubwa, tunajua ya kwamba ni ukweli kuna wamama wengine wanakuanga na changamoto za kupata maziwa. Lakini tunasema ya kwamba hii formula haifai kutumiwa kwa muda mrefu. Mama anafaa kusaidiwa na wafanyikazi wa hospitali na pia jamii kupata maziwa yake, because maziwa yake
Kuna yule ambaye haezi nyonyesha, pengine afya yake haimruhusu. Kwa hivyo kuanzia siku ya kwanza mtoto ananyonya tu maziwa ya mkebe.
ndio
Afanyeje ili kuzuia hali za mtoto kupata choo kigumu?
anaweza kuongeza ile kiasi ya maji ambayo yeye mwenyewe anakunywa, because hao mama ambao wanatumia formula pia wanafaa kujaribu kupatia watoto maziwa yao. Hata kama hawezi kupatia mtoto kumnyonyesha maziwa kikamilifu, anafaa yeye mwenyewe aendelee kukunywa maji na akamue hiyo maziwa apatie mtoto. Kwa sababu ukumbuke ya kwamba viungo vya maziwa ya mama vinakuanga na vitu tunaita immune components ambazo zinasaidia mtoto kujikinga na maradhi, lakini maziwa ya formula haina hivyo viungo. Kwa hivyo inakuwa changamoto kubwa. Kwa hivyo wamama ambao hawatumii, wanatumia Formula peke yake, wanafaa kuangalia ya kwamba wanazingatia vile hiyo chupa ya formula imesema. Kama hiyo chupa imesema ya kwamba unachukua scoop moja na hii kiasi ya maji, asiongezee hapo juu ya hayo na asipunguze.
Wengine mbona wao wanasema ongeza maji kidogo?
Huwa
Ndio mtoto aweze kudigest.
hiyo haifai hata kwa sababu watoto wengi huwa wanarudi hospitali na maradhi mengine.
Haifai, eh? Okay. Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Muda haunasi, tunastahili kumaliza, lakini kuna hili swali msaidie tu daktari.
Ndio.
Anasema mtoto wangu ana mwezi mmoja na siku 2 na kitovu chake bado hakijakatika, shida iko wapi?
Ndio, ako na mwezi.
1 na siku 2.
Huyu ni mtoto ambaye anafaa kuangaliwa na daktari
Kitovu kinakatika baada ya siku ngapi?
wiki mbili.
Wiki 2.
Wiki mbili. Wengine hiyo muda inaongezeka hadi wiki 4, lakini tunasema ya kwamba mtoto ambaye hajaangusha within 14 days anafaa kuangaliwa na daktari.
Okay.
Ndio.
Nataka kuongezea kitu kwenye maneno ya maziwa ya poda na kuongezea maji. Hivyo ndio venye unaweza pata mtoto hata haongezi kilo venye anafaa kuongeza, kwa sababu venye wametengeneza hiyo poda inafaa kutumika venye imesemekana. Lakini mtoto mwenye anashindwa kudigest na kuna shida ya tumbo, pia kuna formula ambayo imekatakatwa, it's hydrolyzed, sijui kuisema na Kiswahili. Yaani hiyo maziwa ya ng'ombe, kwa sababu inakuanga maziwa ya ng'ombe, haiko kimzima, imedigestiwa kidogo ikakuwa rahisi kwa mtoto kuweza kuikunywa. Na pia kusisitiza venye daktari amesema na venye nilisema hapo awali, kunyonyesha mtoto si lazima ikuwe asilimia. Ni vizuri ikiwa asilimia, na ndivyo tunasema. Lakini kama mama ni mgonjwa, hata akipatia mtoto asilimia 20 ama 30 kama mama ni mgonjwa, bado ni sawa.
Okay. Sawa sawa. Tukiwa tunamalizia, pengine tueleze, huu ni mama ambaye hana muda wa kupata vile vyakula vyote ambavyo wameambiwa apate kwa wakati mmoja. Kuna vitu manake ukienda mahali pengine unaambiwa ukinunua unga huu unakusaidia kutengeza maziwa, ukinunua chakula hiki sijui ukipika vipi, vitu kama hivyo viko vinasaidia.
Viko, lakini bado nasisitiza kwa sababu hata kukula haikuangi maneno ya mtoto peke yake. Hata wewe kibinadamu kiwewe, inapaswa ukule na ukule vizuri. Vile tu unaenda kwa duka kununua hiyo uji, kwa sababu hata mimi niko na uji ambayo inaitwa Mama Bora, iko na viungo vya kusaidia mama na maziwa.
Huyo ni wa mama uji huo, si wa okay.
Lakini ni muhimu bado mama kukula chakula, kwa sababu hata kama unakunywa supplements, unakunywa dawa za kuongeza nguvu ama kukupatia viungo, bado ni muhimu kwako kukula chakula na kukula vizuri. Na ukishindwa saa zingine kujua kenye utakula ama kushindwa penye utatoa vitu, niko na clinic ambayo inaitwa The Mothership Village, na hapo tunaweza saidia mama hata kukusaidia na kupatia mtu wa kwenda kukununulia vitu. Tunasaidia mama kiujumla, yani ukiwa na mimba, after umezaa, kukusaidia tu, yani kuhakikisha maisha yako si magumu, kuhakikisha tu yani unaweza pata kila kitu yenye unaweza pata, unatakikana upate.
Manake kuna watu ambao wanakaa mijini na hawana familia, si kama wale wa nyumbani ambaye anajua.
Wa kitambo, kwa sababu hauna hiyo village venye tunasemanga.
Kwa hivyo wewe una shughuli ambazo zinamsaidia mama kumrahisishia kazi.
Yes.
Mtu akitaka kupata atakupata wapi pengine?
Instagram, Mama Muthoni KE na The Mothership Village, hizo ni page mbili. Moja ni Mama Muthoni KE, ya pili ni The Mothership Village. Ama pia unaweza tupigia simu kwa 0111 5 71 74 74.
Sema Kiingereza hiyo nambari.
0115 71 74 74.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Ikiwa wewe ni mama uko mjini, usihangaike peke yako. Mama Muthoni yuko hapa kukurahisishia safari ya ulezi na kunyonyesha. Daktari, kauli ya mwisho kwa waajiri ambao hawatilii maanani maslahi ya kina mama ambao wamerudi kazini wananyonyesha, utawaambia nini?
Kwanza niongelelee mahitaji ya kina mama. Niwaambie ya kwamba WHO imesema ya kwamba lishe bora ya watoto wachanga ni maziwa. Na kama nchi government imetusaidia ya kwamba tumetengeneza kifaa kinaitwa Human Milk Bank, kwa sababu WHO imesema ya kwamba panapo wakati maziwa ya mama haipo, The second best option ni maziwa ya mama mwenzako. So si formula na si kitu kingine. Kwa hivyo wajitie moyo, hii ni mikakati ambayo inaendelea kuongelelewa na wataalamu Kenya, na ni kitu ambayo hopefully in the next few months tutaweza kuona kila mahali kwa community. Tukienda kwa waajiri, wanafaa kujua ya kwamba kuna sheria ambazo wanafaa kuzingatia, na hizo sheria zinafaa kufuatiliwa kama mtu ako kwa kampuni ama pia ako kwa zile tunaita informal employment. Na hizi sheria zinasaidia kusaidia wamama waweze kupata ile usaidizi wanahitaji kuweza kunyonyesha vizuri. Kwa hivyo hizi sheria zinafaa kuzingatiwa vilivyo.
Zisipozingatiwa, sheria itachukua mkono.
Ndio.
Sawa sawa. Msikilizaji, mtazamaji, asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutufuatilia katika Jukwaa la Afya Jumatano ya leo. Hadi wakati mwingine tutakapokutana, naitwa Mwanahamisi Hamadi na kutakia mchana mwema, kwa heri. Na wageni wangu, asanteni sana kwa
Asante.
Asante.
kufanikisha jukwaa.
Asante.
Nashukuru, asante.